Kauli ya Diamond Platnumz aliyoitoa katika kufunga kampeni za mgombea ubunge huko Kigoma Official Baba Levo imezua gumzo kwenye mitandao, huku watu wengi wakimtaka aombe radhi, lakini pia DC wa Instagram Mwijaku amejitokeza na kumjia juu vikali na kumwambia kuwa kauli uliyoitoa ni kauli ya kipuuzi, na amemtaka Diamond Platnumz aombe wasanii wenzake radhi kwa kuwaita kenge. Sasa nikupe nafasi ya kuwasikiliza walioyasema Diamond Platnumz pamoja na DC wa Insta aka Mwijaku.
Kama kuna kiumbe chochote kinafanya mziki nchi hii kinaniweza kisogee mbele yangu. Kama kuna kiumbe chochote, niwaambie kitu, Kigoma wewe. Hapa katikati nilikuwa niko na harakati nyingi za kimataifa, huku nyuma kwa kuna dharau nyingi za kijingajinga. Nikasema hawana adabu hao. Nikawatia misumari. Misumari inaitwa shikeni adabu. Niweke ile misumari, nikaka namba 1 2 3, nakuja kenge yote wasogea hapa. Mpaka sasa hivi nataka kuona tushamaliza ndio watu wanaanza kusogea sogea tu. Lakini ile nilitoa kwa kuwashikisha adabu, kama shikeni adabu na mtoto huyu wa Kigoma, shika adabu.
Mwambino, punguza mdomo ndugu yangu, punguza mdomo. Kuna wasanii wengi wanajua kuimba na wanaweka heshima. Punguza mdomo kwa wasanii wenzio, weka heshima, mpumbavu wewe. Wewe unajiona yani eti hakuna msanii anaweza kufanya muziki. Kutoa hizo hit zako tatu, kuwalipa watu hela na kuanza kufanyia collab ndio unaweka mdomo hivyo. Mimi binafsi ninaweza kushusha na nikakufuta kwenye ramani ya muziki. Punguza mdomo ndugu yangu, acha dharau. Kuna watu walikuwa na dharau leo wako wapi? Kuna kufa, mpumbavu wewe. Eti yeo kama kuna mwanamuziki yote anayejua aweke bato na mimi. Yaani kwa kutoa hizo hit song tatu na kuwalipa watu hela, punguza mdomo, maisha yapo hivyo, maisha yapo hivyo. Mpumbavu wewe. Unajiona una akili, unakaa unaongea upumbavu. Ndio maana ukui. Wasanii wenye akili hawezi kuongea. Huwezi kumuona Wizkid anaongea upumbavu kama huo. Huwezi kumuona Davido anaongea upumbavu kama hiyo. Huwezi kumuona Burna Boy anaongea upumbavu kama huo. Mimi binafsi ninaweza kukushusha na nikakutoa kwenye ramani ya muziki na usinifanye chochote. Chochote unifanye. Na kuondoa kwenye ramani ya muziki kwa njia yoyote ninayojua mimi na ufanye chochote. Mpumbavu wewe. Eti wewe. Unajiona nani wewe? Au unajiona wewe ufi? Kulikuwa na wanamuziki wakubwa kina AY, kina Mwana FA, kina nani? Hawajai kuzungumza upumbavu kama huo unaozungumza wewe. Jiheshimu bwana. Umenikwaza sana. Waombe radhi wanamuziki wenzio. Waombe radhi wanamuziki wenzio. Unawakosea wanamuziki.